Kuna vitu 12 vya msingi sana ambavyo Shirika la Afya Duniani limeweka kwamba tuvifuate ili tuweze kuwa na afya njema. Vingi ameshatangulia daktari kuvisema, nitaenda kugusa vichache ambavyo hakuvigusa. Lakini kwamba ameongelea masuala ya kula, kwamba unakula chakula bora ambacho unatakiwa utumie. Lakini je, uko active, unafanya mazoezi au upo tu haufanyi mazoezi, mwili unakuwa legelege, unapata magonjwa ambayo hautakiwi kupata. Lakini ameongelea pia daktari kuhusu chanjo kwamba kwa wale wazazi unafuatilia kuhakikisha watoto wamepata chanjo zote ambazo zinatakiwa, unafanya hicho kitu. Lakini wale wazazi watarajiwa, tuna taarifa kwamba ni chanjo zipi ambazo mtoto anatakiwa apate kabla hujaingia kuwa baba au mama. Hizo taarifa unazo, ili asipopata ujue kwamba hajapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandalizi aliyokuwa anasema Mchungaji Ngeleja kwamba tuyafanye kwa ajili ya kuanza malezi. Malezi yanaanza hata kabla, unajipanga hata kabla mtoto hajaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunajua kwamba utapata mtoto, kwa hiyo inabidi kwa imani uendelee kujiandaa kwa ajili ya huyu mtoto ambaye anatarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini je, tunatumia mazao ya tumbaku? Tunatumia ugoro. Kwa nini tunatumia ugoro? Tunatumia pombe. Kwa nini tunatumia pombe? Nitaambia madhara ya ugoro na pombe. Lakini mazingira ya stress yapo, na stress inatokana na kutokutumia muda wako vizuri, si ndio? Umepewa vitu vya kusoma, hujasoma kwa wakati, mtihani unakaribia, unakesha, unasoma mpaka usiku, haulali vizuri. Ukifika kwenye chumba cha mtihani unakumbuka vile vitu ambavyo umevisoma, sawa, asubuhi ile ile, vile vingine vya nyuma unasahau, si ndio? Sababu bongo umechoka, una delete mafaili ya zamani unaweka mapya, alafu yale uliyosoma yote siku ya mtihani hayatoki hata moja, alafu umekesha, unafika kwenye mtihani unafeli. Je, unatumia muda wako vizuri? Lakini usafi ameshaongelea daktari, sirudi. Don't speed or drink and drive. Wangapi wanakunywa wanaendesha magari, una speed up, barabara huijui vizuri, unaendesha gari kwa speed au pikipiki, ukianguka unapata brain injury, nani anahusika? Sijui tunaliwaza hilo kabla ya kuendesha magari au vyombo vyote vya moto kwa speed. Regular check up ameongelea daktari, sitaki kurudia. Lakini je, kwa wale dada zetu, mtoto ananyonyeshwa au unasema hapana, shepu yangu itaharibika, kwa hiyo naomba apewe formula milk. Atapewa formula milk, shepu yako pia itaharibika, kwa sababu umri utaenda, utazeeka, huna namna, aidha umenyonyesha hujanyonyesha, utazeeka tu. Lakini mtoto wako umemnyima maziwa, kinga yake ya mwili imekuwa dhaifu, atapata magonjwa, atakufa na magonjwa kabla ya umri wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunashauriwa maziwa ya mama kwa miezi ile ya mwanzo yote 6, mtoto atumie maziwa. Kwa hiyo kwa wale wadogo zangu ambao wa mama watarajiwa ambao mnafikiria kwamba ukinyonyesha mtoto wangu basi matiti atakuwa unahitaji, vijana wanasema anakuwaje? Alapa, eh? Hiyo hiyo unayosema. Sawa. Kwa hiyo mlikumbuke hilo, mwanyonyeshe watoto wasije wakapata magonjwa ambayo hayatakiwi.